Usikate tamaa kutokana na hali yako ya sasa au uliozaliwa nayo. Naomba nisikize vizuri hapa. Usikate tamaa kutokana na hali yako ya sasa au uliozaliwa nayo. Kuna hali tulizo nazo sasa, au kuna watu wamezaliwa katika hali fulani za kinyonge. Wengine ni walemavu, wana ulemavu wa viungo fulani. Usijidharau. Hata kama hauna mkono mmoja, hata kama huna kidole kimoja, hivyo hivyo unaweza kufanya maajabu na watu wakamtukuza Mungu wako na Yesu wako, wakasema huyu kijana ni wa nani? Heri tumbo lililomzaa huyu mtoto. Kwa sababu vitu unavyofanya, yani mpaka wazazi wako wanatafuta waone ni akina nani. Wanasema heri tumbo lililomzaa huyu mtoto, heri tumbo lililomzaa huyu mtoto, huyu dada, huyu kaka, heri tumbo lililomzaa huyu. Hivi hujawahi kutamani hata watoto wafanye majirani wa jinsi walivyokaa? Sema Mungu wangu, watoto wangu wangekuwa kama huyu. Usikatishwe tamaa na jinsi ulivyo. Narudia tena vizuri hapa. Changamoto zako za sasa sio muhuri wa kuwa hivyo siku zote. Sikiliza vizuri. Hata kama unavaa shati moja kila siku, sio miaka 10 ijayo utakuwa hivyo hivyo. Sikiliza. Hata kama wanafunzi pale chuoni wanaishi maisha ya kifahari kuliko wewe, unabangaiza. Maisha hayo sio ya sasa. Yaani ulivyo hivyo leo sio utakavyokuwa kesho hivyo. Unaweza ukashangaa utakuja kuwa bosi wao. Nakwambia, unaweza kushangaa utakuja kuwa bosi wao. Usitishwe na changamoto za sasa. Mnanielewa vijana vizuri? Hii semina ni ya kwenu, muelewe vizuri. Yaani udake vizuri na Roho Mtakatifu akusaidie. Hata kama ni kilema wa kiungo fulani, mfurahie Bwana, mtukuze Bwana, tembea na Bwana. Acha kuangalia historia nyumbani kwenu. Acha kuangalia ndugu zako watakuua. Mwangalie Bwana. Nisikilizeni. Kuna mtu haelewi hapa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaweza kukataa hali ya wazazi wako na wadogo zako na wadada zako na kaka zako leo, ukawa mtu tofauti na ukawa mkombozi wa familia yako. Unaweza kubadilisha historia ya nyumbani kwenu. Walikuwa kwa maskini, ikabadilika wakaanza kuitwa kwa msomi au kwa tajiri. Unaweza kubadilisha upepo kuanzia kwa watoto wako kuanzia sasa. Ukabadilisha ukasema watoto wangu watasoma vizuri, watoto wangu hata kama watacheka, nitamwomba Mungu hapa, nitawasimamia watoto wangu na hakikishe wanafanya vizuri. Mazingira yako, hali yako inaanza kwako. Usimlaumu mzee wako, usimlaumu mama yako, usimlaumu baba yako. Baba yangu maskini, achana nao. Kwa sababu muda sio mrefu na wewe dada yangu hapa, huyu mtoto unamuona huyu ataanza kulaumu muda sio mrefu. Mama na alikuwa wapi? Baba alikuwa wapi? Kwa hiyo sikiliza, kitu kitakachokuzuia ni kifo. Unanielewa? Ndio maana unapokuwa kazini wewe ni wa tofauti, kwa sababu unafanya kazi kimkakati. Unapokuwa kwenye biashara, wakati wenzako wanawaza tutauza makaranga miaka 10, wewe unawaza duka la jumla. Unanielewa vizuri? Wakati uko kwenye kamgahawa fulani unasaidia kazi kuosha vyombo, wakati wenzako wanaosha vyombo na kupakulia wateja pale, wewe unawaza mgahawa wako. Kwa hiyo utendaji wako wa kazi ni tofauti. Una ndoto, una ndoto kubwa. Yaani nakwambia hivi, hii haijui umeishia darasa la pili B. Tafuta saizi yako, banana nalo. Kuna mambo yote yanahitaji uwe na elimu ndugu zangu. Yaani uwe unajua kusoma sana, uwe na madigrii sana. Kazi ngapi ambazo zinahitaji degree ndugu zangu? Na kazi ngapi ambazo hata umeishia darasa la kwanza A unafanya? Ziko ngapi? Si nyingi. Oya, kwenda kulima unahitaji uwe na degree 5. Kupata bwana shamba tu kuelekeza panda mbegu hizi na hizi na hizi, inahitaji uwe na madigrii mengi. Ukakomaa. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Kiungo chako, tafuta saizi yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Ndio kipo, usibishe, kipo. Kipo ndani yako kikubwa tu Bwana ameweka, lakini unahitaji nidhamu ya hali ya juu. Unahitaji uwe na adabu, uwe na heshima. Kwa sababu kuna kitu hicho vile kizaliwa, unahitaji uwe makini. Unahitaji kuwa mtu wa ibada. Ndio maana hivi, msikie brother, hii ni fursa kwako, hujui Mungu anakutengeneza uwe wapi kesho. Wewe unaweza kufanya hapa na nini, ndio vijana sasa hivi wameharibika, unawaza hela tu.
Unajua mimi nimefanya, yani sikuwa sijui kama watu wanalipwaga kanisani. Nimekuja kujua juzi juzi nilipoingia kwenye huu duara. Fanya kwa moyo. Kwa sababu gani? Hujui nini kesho utakuwepo. Mimi nakwambia. Unaweza kupiga kinanda brother hapa, nafikiri unapiga kinanda hapa Mandewa. Kumbe Mungu anakuandaa uende Nairobi. Na kuna kushangaa kule kwenye matamasha makubwa. Kwa sababu ukipiga kinanda, kwa sababu unapiga una ndoto. Ukikipiga ni tofauti na yule ambaye hana ndoto. Ukibonyeza kitaa kwa sababu una bidii, yani unajifunza peke yako. Mimi sihitaji mtu aje anisukume nijifunze Biblia, kwa sababu najua ni kitu, ni kazi. Lazima nitasoma Biblia, lazima nitasoma vitabu. Kwa sababu yani mchungaji wangu aje kukaa mbele yangu anisimamie. Na kwa sababu najua nina wajibu wa kufanya. Kwa hiyo nitajibidisha mwenyewe. Nitajifua mwenyewe sirini hata kama watu hawajanijua. Brother, wengine hatuna marefa. Wengine hatuna marefa brother. Wengine hatuna marefa. Wengine baba zetu na wazazi wetu hawana majina makubwa. Kwa hiyo Mungu na mimi, subiri uwe na refa uone. Utachelewa brother. Refa atatokea mbele ya kazi, mbele ya bidii. Kwa hiyo usirudishwe nyuma na tatizo, jikubali. Naambia sana hili tena. Jikubali, jipende. Udhaifu wa mwili wako huwezi kumzuia Mungu kufanya kile amekusudia kwako. Udhaifu wako wa mwili hawezi kumzuia Mungu, anakujua ulivyo na mdhaifu. Hawezi kuzuia mambo yake yafanyike kupitia wewe. Usitishwe na udhaifu, usitishwe na mazingira yako madhaifu. Mtumaini Bwana, tembea na Bwana, tembea na Yesu. Nakwambia hivi, hata kama kuna vitu haviendi sawa, wewe tembea na Yesu, mwambie Bwana nisaidie nifike hapa. Nitie nguvu Baba, nitie nguvu. Nitie nguvu. Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Naye anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilike katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Mimi nimeshajigundua na mapungufu fulani. Bwana niko pamoja, sijakutenda dhambi, lakini najigundua mimi ni mdhaifu kwenye eneo fulani. Bwana nitajisifia udhaifu huu, lakini lazima dunia ikujue wewe kupitia mimi. Lazima niache alama. Lazima hapa nifike mbali. Lazima uwe na maono makubwa, lazima uwe na ndoto kubwa, iamini na usiteswe na udhaifu wako. Ulivyo inatosha kabisa, kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Roho yako, roho ya mwanadamu iliyoko ndani yako imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo usisumbuliwe na mazingira haya, usisumbuliwe na mwili wako, si kiungo gani kimekaaje. Pambana. Yaani umiza kichwa usikihurumie. Wakati mwingine acha kujihurumia kipita kiasi. Tulia kwenye jambo fulani, limekwama leo, kesho rudi. Mungu amekupa ujuzi, Mungu amekutengeneza, amekupitisha maeneo mengine. Tukasoma, hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Inasemaje? Inasema hivi, maana ndugu zangu, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Sikiliza vizuri. Si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Msimu kama mnasikia maneno hayo. Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima wao. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Wow! Mungu atakuchagua wewe. Mungu anaweza kukutumia wewe uliye mdhaifu. Kama vile hueleweki, kama vile hujui kusoma sana, kama vile hujui kupangilia mambo sana, kama hujui kuhubiri sana, kama hujui kufundisha sana, kama hujui kuimba sana. Mungu anachagua walio tayari kutumiwa na yeye. Mambo manyonge, anasema mambo mapumbavu, wenye hekima za dunia hii, waliosoma sana, wenye utajiri sana, wanaojivuna wewe wenyewe ni wao. Mungu anawaacha, anachagua kinyonge, mambo mapumbavu, watu wasiokieleweka eleweka. Wengine ni miujiza inayotembea. Mimi hapa ni muujiza unaotembea. Kwa mtu ananifahamu angenielewa haraka sana. Mungu huchagua vitu vinyonge. Unyonge wako huo huo Dada yangu, mdogo wangu, unyonge wako huo huo Bwana anakutumia huo huo. Usiogope, tembea, tembea na Yesu sawa sawa, uwe binti wa kanisani sawa sawa, utaona mambo yanavyolipuka kwako.